Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni furaha yangu sana nimesimama mahali hapa. Wiki mbili sikuwepo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanajua leo ni siku ya maombi? Shusha mkono wako. Wangapi hawajui kama leo ni siku ya maombi? Amina, amina. Kuna binti moja nilikuwa nazungumza naye. Anafanya kazi kwenye haya makampuni ya network marketing. Mungu anisaidie nisilitaje jina. Na kama amenielezea kwamba ukishaajiriwa pale kwenye hiyo kampuni kuna vitu ambavyo lazima uvifanye. Kitu cha kwanza ni lazima ununue gari zuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni lazima ununue gari, hata kama unalo, lakini lazima ununue gari zuri. Lakini kitu cha pili, lazima ukapange kwenye apartment nzuri. Nikamuuliza kwa nini wanafanya hivyo? Akaniambia siku zote mtu akikufuata atajua uko katika level gani ya maisha. Kwa kama umefuatwa na mtu na labda mmekutana Mlimani City, mnataka kwenda ofisini, akiingia kwenye gari mtafika mpaka ofisini, atajua kwamba una gari gani. Wakati mwingine amekuja kwako, atajua uko kwenye level gani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake shuhuda zina maana sana kuliko bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo hii nataka tukuhamasishe kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Na hicho kitu ni ushuhuda kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 4 mstari wa 39 mpaka 41. Ndipo ambapo tutasimamia. Yohana mlango wa 4 mstari wa 39 mpaka 41.
Kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 39 mpaka 41. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea, walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Nitakusomea vizuri kabisa. Sema, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote ambayo niliyatenda. Nisikilize. Siku zote mambo ambayo utaenda kuyashuhudia ndiyo mambo ambayo watu watayaamini. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishuhudia mambo ambayo Mungu kayatenda kwako, ndiyo hayo mambo ambayo watu watayaamini. Biblia inasema hivi: basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao. Kwa hiyo kamsihi Yesu akakae kwao, tena akae siku mbili. Na alipokaa kwao wakayaamini maneno yote ambayo aliwaambia. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naamini kabisa kuna sehemu Mungu anataka kukuheshimisha. Nasema kuna sehemu ambayo Mungu anataka kukuheshimisha, na ni sehemu ya uchumi wako.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipokuwa. Haleluya. Tayari? Kuna prayer point tatu ambazo tutaziomba. Tutaomba prayer point ya kwanza, nitaiomba mimi. Alafu prayer point ya pili ataiombea mtumishi wa Mungu John Sembatwa, na prayer point ya tatu ataiombea Sia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati akiombea prayer point ya tatu, tutapita tukuwekee mikono ili mwezi huu wa 11 ukawe ni mwezi wa ushuhuda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya kwanza, Mungu akatupe matokeo ya hili fungu letu la 10. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akakutupe matokeo. Ukipata matokeo ndo watu wanayoyahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akatupe matokeo ya hili fungu letu la 10 ambalo tunalitoa. Kama ni gari ukaendeshe gari, kama ni nyumba ukapangishe nyumba au ukakae kwenye nyumba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu chochote ambacho Mungu atakifanya, hakikisha kinapata matokeo. Amen. Amen. Basi kwaya, karibuni kwa nyimbo moja kuabudu, alafu tutaingia kwenye hayo maombi.
Amen. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka, nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu wewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka, nani atayesimama mbele zako? Sijaona
Yes.
muumbaji wa mbingu, oh, oh, Mfalme, kwa jina lako mabaya yote
Ingia kwenye maombi wakati vyombo vinaendelea kupiga. Tuingie kwenye maombi wakati vyombo vinaendelea kupiga. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu akupe matokeo. Matokeo, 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 matokeo. Maana yule Msamaria alienda kuwashuhudia ya kwamba Mungu kafanya vitu fulani fulani fulani. Yakarabazeketea rakazotokorabazekea rakazatakaya rakakokozekea barakazaka. Yes, yes, kama unaweza wewe njoo huku mbele, chochote unachoweza kufanya, fanya, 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 fanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai, asante kwa ajili ya uchumi wangu. Asante kwa ajili ya hili fungu langu la kumi ambalo ninalitoa. Asante Mungu kwa sababu ninajua utaenda kuyafungua malango ya mbinguni. Utaenda kuyafungua malango ya mbinguni. Na mimi kichwani kwangu nitapata mawazo, nitapata mawazo, nitapata mawazo. Rakazata karabazakara. Jete kete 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 kete. Roko zakaraba. Nitapata mawazo ya kufanya jitihada, jitihada nzuri kabisa. Reka zoto rabazakara. Jita karamando koraba. Ekerebe zoto korabazaka. Jete kete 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 kete. Roka zata karamando kozakabara. Joto koko rabazekea. Jete kete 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 kete. Joko ramandekea prakadia. O rabazata karamando korabazeke. Zita ta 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 ta. Endelea, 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 endelea. Mwambie Mungu unatamani upate matokeo. Unatamani upate matokeo kwa hili fungu lako la kumi unalolitoa. Yamkini mwezi ujao utaongeza fungu la kumi lingine tena. Yamkini mwakani utaongeza fungu la kumi jingine tena. Mwambie Bwana unahitaji kupata matokeo. Unahitaji kupata matokeo. Unahitaji kupata matokeo. Jeta kata kata rabazekea. Joko ramandekea rabazeke. Jotokoko rabazekea. Rakazakaraka. Ziprokodoko doko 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 doko. Jitora rikara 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 riporodia adoria likarabae ajepradia otorobozokobra aridoza aridoza ripradia rokobradia. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu akakufungulia hiyo milango ya mbinguni, akakufungulia hiyo malango ya mbinguni. Reka jata karabazekea roko zata tata tata jitarabazakaya jitakaya bazakaya zikataya bazakaya jitabazakaya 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 orapazeteke arabazakaraba jetekete kete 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 orabazikarabazotokoya urabazekea robozaraba rokozakaramandoko jitaya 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 rikazataya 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 rakazotorabazekea rokozetea rikazotoramane. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana. Pambana, pambana, pambana. Pambana uombe, pambana uombe, pambana uombe. Jopraria, jopraria, jopraria. Jete kete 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 kete. Rikazatarabazekea, jotokorabazekea, rikazatakaramandoa, rokozetekerabazakaya, jita kata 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 kata, rokozatarabazekea, jikorabazakarabazoko, ozatakarabazoko rabazaya, jitayaba. Yes, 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 yes. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Mungu akakupe hayo matokeo. Mbona upande wa pili wanayapata hayo matokeo? Kwa nini sisi hatuyapati? Kwa nini sisi hatuyapati? Kwa nini sisi hatuyapati? Kuna shida sehemu. Kuna shida sehemu. Kuna shida sehemu. Hebu endelea kumsihi Bwana. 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 Jeta karabazoko raba. Ora tata tata. Roka zakarabare. Wakarebezaka. Rabazaka rabozoko. Jita karamanda koraba. Mbona upati promotion? Mbona upati promotion?
Mbona upati promotion? Jekaraba zekera, riko zotokoraba, raka zakaraba, ikaraba zakarobozoko. Yes, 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 yes. Endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu. Mbona biashara yako haikui? Ilikuwa hivyo hivyo mwaka jana. Ilikuwa hivyo hivyo mwaka juzi. Raka zakaraba. Leo ili fungu la 10 unahitaji ukapate matokeo. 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 Zakatakatakatakatakataka. Joprakatakatakata. Ripazataka ya mandoko zekea. Zoto koto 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 koto. Ribazaya. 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 Ora pazete kete kete kete. Jita kata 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 kata. Ripazatakaro. Ora pazataka. Oza parataka. Oza taka takata. Rapazekerego. Mbona uchumi wako haukui? Mbona uchumi wako haukui? Kuna shida tu sehemu. Kuna shida tu sehemu. Rika zataya. Rika zataya. Hebu msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana. O rabazeke rabazoko. Jete kete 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 kete. Rabazitaya. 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 Rokozoto rabazaka. Yete rebozoko. Unahitaji matokeo. Unahitaji matokeo ya biashara yako. Unahitaji kuona matokeo kwenye biashara yako. Unahitaji kuona matokeo kwenye kazi yako. Unahitaji kuona matokeo kwenye uchumi wako. Jitayaba. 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 Jata kata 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 kata. Roko zoto koto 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 koto. Endelea kumsihi Mungu. Unazo dakika 5 ambazo zimebaki. Unazo dakika 5 ambazo zimebaki. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Unazo dakika 5 ambazo zimebaki. Mwambie Bwana unahitaji kuona matokeo. Unahitaji kuona matokeo. Unahitaji kuona matokeo. Jakatakatakataka. Rigozotora. Arabazakayabaya. Rabazetekea. Jotokora mandea. Ribozotokora. Ria, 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 ria. Rimandokozea. Ria, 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 ria. Ozatakayabayo. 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 Ito rabazika rabazokoraba. Jete kete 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 kete. Rabazata karabazekea. Rokozata karabazekea. Ramandokuya. Rabazikia. Rabazokoya. Rabazikia. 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 Jata kata kata kata. Prekoria. Brombaria. Rikoza prea lokria. Ajotayaba. Murabazikadakadada. Rukadaborokobea. Rakodorokobekedia. Rekedokoroborea. Rokokokorabea. Unazo dakika 4 zimebaki. Rikazata karabazekea. Rikezetekerabazekea. Mwombe Mungu, mwombe Mungu juu ya hayo matokeo. Mwombe Mungu juu ya hayo matokeo. Toka mwezi wa kwanza mpaka huu wa 11. Toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11. Uchumi wako uko vile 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 vile. Rakazata kaya mandoya. Jetekea. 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 Rokazata karamandoko zabarea. Orabazika ramanekea. Rikazata yabaya. Orabazakarabazotokoraba. Jotokoramandekea. Orikia, orikia, orikia. Ritozibia, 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 ritozibia. Rikazata karamandoko zokeraba. Jotokoya, jotokoya, jotokoya. Jotokoya, jotokoya, jotokoya. Jotokoya, jotokoya, jotokoya. Rabazetea, raba. Endelea kumsihi Mungu. Unazo dakika 3 zimebaki. Endelea kumsihi Mungu. Unazo dakika 3 zimebaki.
Si Mungu kwa habari ya matokeo. Si Mungu kwa habari ya matokeo. Ona kazini kwenu kuna watu wanapata matokeo, lakini wewe haupati. Lakini wewe haupati. Msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana. Rika zata karamandekea. Jete koto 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 koto. Rakazata kata kata kata. Rekazata rabazekea. Joto korabazakarabando. Joto koramandekea. Rabazekea, rabazekea, rabazekea. Rika zaparado zoko. Ribozoto koramandekea. Rakazata barakia. Ozotoya, ozotoya, ozotoya. Ozotoya, ozotoya, ozotoya. Ozotoya, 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 ozotoya. Hiriabo, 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 hiriabazia. Karabazakaramandea. Zotokotoko abarekea. Jotokorabazekea. Rikazataramanea. Unayo dakika moja imebaki. Unayo dakika moja imebaki. Omba, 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 omba. Rakazetekera mandoko zekerabaza. Rokozata barakaya. Jita tata tata tata. Rakatakaraba. Rakabada karabara. Rakabada barbara. Rikababa. Roko koko koko koko. Zikata tata tata tata. Jete te te te. Oriabazekea. Orabazakarabazekea. Orabazakaramondo kozeka. Rikazata ramando kozekea. Ozetetetetete. Ozetetetete. Ozetetetete. Ozatarabazatara. Ozaparatakatakata. Ozaparabarakara. Jeprakatakatakata. Orapazata karabaroko. Rakazata karabazekerabazo. Jeteketeketekete. Roko koko koko koko. Zaprakaria. Zaprakalia. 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 Jeteketeketekete. Jita ta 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 ta. Roko sakaramandoko zeke. Rapa zakaramandoko. Riba zakaya mandoko ya. Rabazekea. Yes.
Shama, Shama, yuko hapa nasi. Shama, Jehovah Shama, Shama, tunakuabudu. Nguvu zako zimetenda, Roho wako anagusa
Sema Mungu uliye hai na kuhimidi na kutukuza siku hii ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya fursa ulionipa katika mwezi huu wa 11. Asante kwa ajili ya kila chanzo cha fedha. Asante kwa ajili ya kila chanzo cha fedha. Nimetembea miezi yote iliyopita, lakini katika mwezi huu wa 11 mahali nilipo hapatoshi tena, hapafai tena, bali nahitaji kuongezeka, bali nahitaji kuongezeka, bali nahitaji kukua, bali nahitaji kukua, bali nahitaji kukua. E ardhi, e ardhi, kila njia iliyoko kwenye ardhi, kila njia iliyoko kwenye ardhi isiwe na zuio kwa habari ya ukuaji, kwa habari ya ukuaji, kwa habari ya kukua na kuongezeka. Kila kilichopo kwenye ardhi ambacho kimekuwa kinazuia ongezeko langu, ongezeko langu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya thamani. Sema damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani ifuatilie kila mistari iliyochorwa kwenye ardhi, kwenye ardhi. Najua iko ardhi ya nyumbani kwetu, lakini najua iko ardhi ya mahali napokaa, lakini najua iko ardhi ya eneo ambalo Mungu alitengeneza kuwa njia yangu ya uchumi wangu kukua, uchumi wangu kuongezeka. Kila zuio la haki lisilo la haki ambalo limekuwa linanizuia nisiongezeke, kila nikinyanyuka zuio limekuwa linanirudisha nyuma, kila nikinyanyuka zuio limekuwa linaniangusha. Lakini safari hii, safari hii, safari hii ninajinasua kwenye kutokukua, kama vile kusini kulivyo mbali na kaskazini, ndivyo ninavyojinasua, ndivyo ninavyojitoa, ili uchumi wangu ukawe na kelele, ili uchumi wangu ukawe na sauti. Sema kwa damu ya mwana kondoo, kila sauti ya ongezeko iliyozuiliwa kwenye uchumi wangu, kila sauti ya ongezeko iliyozuiliwa kwenye uchumi wangu mwezi wa 11, kila sauti ya kukua kule iliponyamazishwa mwezi huu, hiyo sauti ya zuio ikakae mbali nami, hiyo sauti ya zuio ikakae mbali nami, hiyo sauti ya kurudishwa nyuma ikakae mbali nami. Sema kwa damu ya Yesu, kila nafasi yangu ya kukua na kuongezeka kwenye eneo la uchumi, kila nafasi yangu ya kukua na kuongezeka kwenye nafasi yangu ya uchumi, kwa damu ya Yesu nafasi yangu iachiliwe. Sema yoyote yule au nguvu yoyote ile inayoshindana na ongezeko langu na ukuaji wangu, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kama vile kwa damu ya mwana kondoo walipa ushindi ulipatikanika, ukuaji ukawepo kwa habari ya jina la Yesu kutamkwa kila mahali. Na mimi leo kwa damu ya mwana kondoo, ukuaji wenye ushuhuda, ukuaji wenye ushuhuda ukawe na mimi, ukawe na mimi, ukawe na mimi, ukawe na mimi. Tamka jina lako, John Christopher Sembatwa. Mention your name, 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 mention your name. Your name is your blessing. Your name is your breakthrough. Mention your name, mention your name, mention your name, mention your name mara tatu. John Christopher Sembatwa. Mention your name. Ava, Ahava Jietero, Have mention your name, your company name, career yako, tamka kazi unaoifanya, tamka biashara unaoifanya. Oramashakatara, tamka, tamka, tamka. Unavotamka sema labatara, unavotamka, unavotamka, kiri ukuaji wako, kiri ukuaji wako, kiri ukuaji wako. Speak a word, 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 speak a word. Passive, passive, tambua ya kwamba ni majira yako ya ukuaji. Passive, haya ni majira yako ya kuongezeka. Kule ambako ulikuwa uoni kukua, wafanyabiashara huu mwezi tukakue, wafanyabiashara walioajiriwa mikataba ikaongezeke, waliosaurika ukuaji wako upeleke taarifa juu yao, waliowekwa pembeni roboshakatara kandaramando robosa korimandaramanda koribatarabasaka korimandaramando korimandaramanda. Bartimayo aliwekwa pembeni, Bartimayo macho yake hayakuwa yanaona, lakini wakati wake ulipofika alimuita Yesu. Yesu akafungua macho yake. Bartimayo akakua. Kuna mahali ili ukue, lazima macho yako yafunguke, yaone nafasi yako, yaone fursa yako, yaone ukuaji wako. I open your eyes today. Mungu anafungua macho yetu kwa ajili ya ukuaji wetu. Mungu anafungua macho yetu kwa ajili ya ukuaji wetu. Mungu anafungua macho yetu kwa ajili ya ukuaji wetu. Mungu anafungua hayo macho. Mungu anafungua hayo macho. Ramashakataka ramanda ramando roko kanda ramando robo shata rabatarabatora korimanda ramando koribatarabata. Open your mouth, open your mouth. Korama mama mama manda korama mama mama manda. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kama vile mifumo ya dunia hii isiposomana hakuna kinachoweza kufanyika. Kila mfumo kwenye ulimwengu wa roho uliobeba tafsiri ya ukuaji wangu ikasomane, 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 ili ile bidhaa iliyoko ndani yangu iweze kukua na niweze kuona matokeo. Ombea mifumo ya ukuaji ifunguke. Ombea mifumo ya ukuaji ikae sawa. Ombea mifumo ya ukuaji, ombea mifumo ya ukuaji, ombea mifumo ya ukuaji, ombea mifumo ya ukuaji, ombea mifumo ya ukuaji. Kuna numbers lazima zisomeke kwako. Kuna numbers lazima zisomeke kwako kwa habari ya fedha. Kuna numbers lazima zisomeke kwako ili upandishwe cheo. Kuna numbers, kuna numbers lazima zisomeke ili tuweze kukua. Rabatakate keteraba kandarabata payaba tayaba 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 korabata rabasakata korimanda ramando robota korimanda ramanda ramando koti katakata koti katakataka koti katakataka koti katakataka. Ombea mifumo kusomana ili ukuaji wako uwepo. Ombea mifumo kusomana ili ukuaji wako uwepo. Ombea mifumo kusomana ili ukuaji wako uwepo. Kwa habari ya fedha, kuna watu mifumo lazima isome nje ya taifa la Tanzania. Kuna watu mifumo lazima isome nje ya nchi hii walioko. Kuna watu mifumo lazima isomane ili wapige hatua, ili waende mbali. Kuna watu mifumo lazima isomane, lazima isomane, lazima isomane, lazima isomane. Kana rama sagatara, kazini kwako isomane. Kule kijijini kwenu hawatazuia, kule nyumba uliotoka hawatazuia. Lazima mifumo isomane, lazima mifumo isomane. Sema kwa damu ya Yesu, kila hatua zangu za ukuaji ziachilie tetemeko, ziachilie kishindo kwa waliotoa taarifa, kwa waliotabiri ya kwamba sitakuwa kwenye eneo la uchumi. Pokea neno la Bwana, pokea neno la Bwana. Iwe mlisemesha anga, mlisemesha mazingira, mlisemesha ardhi, sema kwa damu ya Yesu, kishindo, Isikike. Natoka kwenye hatua niliyopo naenda hatua nyingine, natoka hatua niliyopo naenda hatua nyingine. Kiri kutoka, kiri kutoka, kiri kutoka. One step to another step. Kiri kutoka, kiri kutoka. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Korabata karabata, korabashakatara. Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Kuwa na uchumi mwingi, hakuna lisilowezekana. Kuinuka kutoka hapo ulipo, hakuna lisilowezekana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, malizia, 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 malizia. Kiri unatoka, kiri unatoka, kiri umetoka, kiri umetoka, kiri umetoka, kiri umetoka, kiri umetoka. Shebreketa lasaya. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Tuna hii prayer point yetu ya mwisho, tutaenda kuomba Mungu, tutaenda kumwomba Mungu kitu gani ambacho unataka Mungu akifanye ndani ya mwezi wa 11. Nenda mbele za Mungu, prayer point yako, mwambie Mungu ni kitu gani kimoja ambacho unatamani akifanye ndani ya mwezi wa 11. Na akikifanya unajua kwamba haya maombi uliyoomba siku ya leo ni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushuhuda. Nenda mbele za Mungu, nenda, this is a free check. Jaza ni kitu gani ambacho unataka Mungu akifanye kwenye uchumi wako ndani ya mwezi wa 14. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupa. Asante Bwana kwa hii prayer point. Neno lako linasema kwamba Mungu hatuna kwa sababu hatujaomba. Na sisi Bwana tunakuja mbele zako hata mchana wa leo. Baba, tunakusihi juu ya breakthrough katika uchumi wetu. Tazama Mungu, watoto wako wanahitaji mitaji. Tazama Mungu, watoto wako wanahitaji mitaji. Tazama Mungu, watoto wako wanahitaji breakthrough za uchumi. I want you to pray, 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 pray. Demand from God what you need ndani ya mwezi wa 11. Mwombe Mungu ni kitu gani ambacho unahitaji ndani ya mwezi wa 10. Ni eneo gani la uchumi unaotamani Mungu akuonyeshe breakthrough? Eneo gani ambalo unajua kwamba kile eneo Mungu akilifanya ni ushuhuda wangu, ni ushuhuda wangu kwenye familia, ni ushuhuda wangu kwenye kazi, ni ushuhuda wangu juu ya biashara yangu, ni ushuhuda wangu juu ya kampuni yangu. I want you to press demand on God. Mwambie Mungu ukifanya hili najua kwamba ni Mungu ambao unaweza kuleta breakthrough kwenye uchumi wangu. Mwambie Mungu ukinipa wateja zaidi, ukinipa wateja 50, ukinipa wateja 100 ndani ya mwezi wa 11, Mungu ninajua kwamba huu ni ushuhuda wa breakthrough kwenye biashara yangu. Ninajua huu ni ushuhuda wa breakthrough kwenye biashara yangu. Mungu ukinipa tenda kwenye kampuni yangu, Mungu ukinipa ile tenda kwenye kampuni yangu, tazama ni miezi 9, tazama ni miezi 10, tazama huu mwezi wa 11 toka nimeapply ile tenda, lakini Mungu ukiachilia hii breakthrough itakuwa ni ushuhuda kwamba Mungu umefanya, ya kwamba Mungu umefanya, ya kwamba Mungu majibu, ya kwamba Mungu majibu. I want you to pray, pray, pray. Mwambie Mungu, mwambie Mungu ni jambo gani ambalo unataka Mungu alifanye kwenye uchumi wako? Ni jambo gani ambalo unajua Mungu akifanya ni ushuhuda kwako, ni ushuhuda kwako, ni ushuhuda juu ya uchumi wako, ni ushuhuda juu ya uchumi wako, ni ushuhuda juu ya breakthrough ambayo Mungu ameachilia ya poverty kwenye familia yako. Mwambie Mungu ni hii ni kesi yangu, hii ni kesi ambayo Mungu ninayo, hii ni kesi ambayo Mungu ninayo ya mikopo ambayo Mungu natamani ndani ya mwezi wa 11 hii mikopo Mungu iclear, hii mikopo ambayo Mungu inaninyima usingizi, hii mikopo ambayo Mungu nashindwa kuilipa ndani ya mwezi wa 10 Mungu nataka uiclear. Hii mikopo ambayo Mungu imeniandama usiku nikiamka, ni madeni asubuhi, ni madeni mchana, ni madeni. Mungu nakusihi ukinipa hii breakthrough ya mikopo, ninajua kwamba ni Mungu ambaye unajibu maombi, ni kwamba ni Mungu ambaye ni halisia, ambaye unaweza Mungu kuachilia breakthrough. Mungu tazama, nina hii changamoto ambayo ninashindwa kwenda shule, lakini Mungu ukinipa huu mkopo, ukinipa Mungu hii mkopo, ukinipa hii breakthrough ya kwenda shule, itakuwa ushuhuda kwamba Mungu ndani ya mwezi wa 11 ya kwamba Mungu umejibu maombi yangu, ya kwamba Mungu ushuhuda wangu ni tangible, ya kwamba Mungu sio ni Mungu ambaye unazungumza, lakini unaweza kuleta katika uhalisia. I want you to pray, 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 pray. Mwambie Mungu nataka kuona Uhalisia breakthrough kwenye uchumi wangu, uhalisia kwenye breakthrough ya biashara yangu, uhalisia breakthrough kwenye kampuni yangu. Ambia Mungu, mimi ni yule ambao tangu Januari ninatafuta mtaji wa biashara, lakini Mungu mpaka leo hii sina huo mtaji. Lakini kama ni jambo moja ambalo umeniomba ukasema hili jambo ukilijibu itakuwa ushuhuda kwamba Mungu unajibu maombi yangu. Mungu, fanya hili la kunipa mtaji, fanya hili la kunipa mtaji, fanya hili la kunipa mtaji. Lakini mimi Mungu ni Mungu ambaye natembea. Nimekuwa muda mrefu natembea na CV yangu, sijapata kazi, sijapata kazi. Lakini Mungu ukinipa kazi ndani ya mwezi wa 11 itakuwa ushuhuda kwamba Mungu umesikia maombi yangu, lakini pia Mungu umejibu maombi yangu. I want to pray, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Press the demand on God. Mwambie Mungu, fanya hili jambo, fanya hili jambo kwenye kampuni, fanya hili jambo kwenye kampuni yangu, fanya hili jambo kwenye biashara yangu, fanya hili jambo kwenye biashara, fanya hili jambo kwenye familia yetu. I want you to pray, pray, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Msihi Mungu juu ya lile jambo moja. Anasema hauna kwa sababu haujaomba. Anasema you do not have because you have not asked me. Lakini ukiomba atakufungulia mbingu, ataachilia hazina zake za mbinguni kwako, atakustawisha kwenye uchumi wako, atakupa hiyo breakthrough ambayo unahitaji, ambayo itashuhudia hata familia yako ya kwamba unamtumikia Mungu ambaye anajibu maombi, unamtumikia Mungu ambaye anasikia maombi, unamtumikia Mungu ambaye anaachilia breakthrough ya uchumi. I want you to pray, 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 press the demand on him. Press the demand on him. Mwambie Mungu, nataka ufanye hili jambo. Unasema hakuna gumu kwako. Unasema hakuna gumu kwako. Hili limekuwa gumu kwangu Bwana. Hili limekuwa gumu kwangu Bwana. Hili limekuwa gumu kwangu Bwana. Hili limekuwa gumu kwangu kwenye uchumi. Lakini Mungu ukifanya hili kwangu, ukinipa hii breakthrough ya saving, ukinipa hii breakthrough ya kufanya saving. Tazama Mungu, muda mrefu nashindwa kufanya saving, lakini Baba ukinipa breakthrough ya kufanya saving, nitashuhudia kwamba Mungu umesikia maombi yangu na nitaendelea kukutumikia Mungu ambaye uko hai. E Bwana, nisikie maombi yangu mchana wa leo, nisikie maombi yangu mchana leo, nisikie maombi yangu mchana leo, nisikie maombi yangu mchana leo. Acha endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Una dakika 5 zaidi za kuomba. Msihi Mungu, msihi Mungu, msihi Mungu juu ya breakthrough ya uchumi wako, lile jambo ambalo ni gumu kwako, ile tena ambayo unaona hauna breakthrough, ile kampuni ambayo inakaribia kufa. Mwambie Mungu, ukiresurrect hii biashara, ukiresurrect hii kampuni, ukiachilia uhai kwenye hii kampuni, ukiachilia uhai kwenye hii biashara, Baba najua kwamba mwezi wa 12 mimi nitaendelea kutembea na wewe. Januari Mungu nitaendelea kutembea na wewe, lakini Mungu nitashuhudia kwenye mtaa wangu, nitashuhudia kwenye nyumba yangu ya kwamba Mungu anajibu maombi na ameachilia hili jambo kwangu. Acha endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya uchumi wako. Msihi Mungu leo juu ya kusudi ambalo unatamani alifanya katika maisha yako, unatamani alikupa breakthrough. Wengine wanatamani uponyaji, wengine wanatamani uponyaji. Unashindwa kwenda shuleni, unashindwa kwenda kazini, unashindwa kwenda kwenye biashara kwa sababu mwili wako ni mgonjwa, ni kwa sababu ni mgonjwa. Lakini Bwana, mwambie Bwana, ukinipa huu uponyaji nikaweza kwenda kazini, e Bwana, ninajua kwamba huu ni ushuhuda kwangu. Ukinipa afya njema ni ushuhuda kwangu Bwana. Ukiachilia afya njema kwenda kazini, nikafanya kazi kwa mikono yangu, nikafanya kazi kwa mikono yangu, itakuwa ushuhuda kwangu kwamba Mungu unasikia maombi yangu, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unajibu maombi yangu. I want you to pray, endelea kuomba, endelea kuomba. Msihi Mungu, msihi Mungu, msihi Mungu. Msihi Mungu wale ambao wanahitaji uponyaji, msihi Mungu. Wale ambao wanahitaji uponyaji, msihi Mungu. Kuna wengine mnashindwa kwenda kazini kwa sababu unaumwa, unashindwa kwenda kazini kwa sababu ya magonjwa. Msihi Mungu kwa ajili ya uponyaji. Mwambie Mungu, ukinigusa, ukinigusa nitatoka kufanya kazi. Ukinigusa nitafanya kazi. Ukinigusa nitakuwa na breakthrough ya uchumi. Ukigusa mwili wangu, ukigusa afya yangu, nitakuwa na breakthrough ya uchumi. Leo hii Mungu, sitoki bila breakthrough yangu. Sitoki bila ombi hili kujibiwa. E Bwana, sikia maombi yangu mchana leo. Nipe hiyo breakthrough ya uchumi e Bwana. Clear madeni yangu e Bwana. Nipe kazi, nipe mtaji. Clear madeni kwenye familia e Bwana. Tazama Mungu, Tumeitwa tumaskini muda mrefu, lakini Mungu leo hii natamani ubadilishe jina langu, badilisha jina la ukoo wetu, badilisha ile jina umaskini ambalo limekaa katika muda mrefu kwenye familia. Mwambie Mungu leo hii abadilishe historia yako, abadilishe historia yako, abadilishe historia yako kupitia wewe, ya kwamba wewe ukinyanyuka hilo jina la maskini litaondoka. Wewe ukinyanyuka hilo jina la maskini litaondoka. Wewe ukinyanyuka hilo jina la maskini litaondoka, litaondoka kwenye familia yako, litaondoka kwenye ukoo wako. I want you to pray, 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 pray. Mwambie Mungu abadilishe historia yako kupitia wewe, historia ya familia kupitia wewe. Hakuna jina ambalo Mungu anashindwa kubadilisha. Kama alitoka Ibrahim akamuita Abraham, alitoka Ibrahim akamuita Abraham, maana ndani ya ile prosperity kulikuwa kuna kubadilisha jina. Utatoka kwenye umasikini utaenda kwenye utajiri. Mwambie Mungu badilisha ile jina la maskini, badilisha ile jina la maskini, badilisha ile jina la maskini, badilisha jina hili la maskini. I want you to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati watumishi wanapita, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Wanavyokuwekea mikono ujue ni breakthrough ambayo umekuwa ukisubiria muda mrefu. Hiyo ni breakthrough ambayo umekuwa ukisubiria muda mrefu. I want you to pray, pray, pray. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough ya uchumi. Endelea Mungu kumsihi Mungu hicho kibali ambacho unahitaji cha wakuu, ambacho wengine wanahitaji kibali cha wakuu. Mwambie Mungu hichi kibali nikikipata, hii ni take off yangu, hii ndio breakthrough yangu, hii ni breakthrough yangu, hii ni breakthrough yangu. I want you to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shebreketa la breketa la koya, shebreketa la kato la monta, la brekonta la kanda la monta, shabrakanta la manto la keta. Pray, pray, pray. Watumishi wakipita wakuta naomba, watumishi wakipita wakukuta naomba, watumishi wakipita wakuta naomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama umewekea mkono, endelea kumshukuru Mungu. Kama umewekea mkono, endelea kumshukuru Mungu. Kama hujawekewa mkono, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya hayo madeni. Endelea kumsihi Mungu juu ya hayo madeni. Endelea kumsihi Mungu juu ya hiyo tenda ya kazi. Endelea kumsihi Mungu juu ya mkataba wa kazi. Endelea kumsihi Mungu juu ya mkataba wa kazi. Wewe mwambie Mungu unifanyie jambo mwezi wa 11. Unipe breakthrough ndani ya mwezi wa 11. Uclear uchumi wangu ndani ya mwezi wa 11. Unipe breakthrough ndani ya mwezi wa 11. Zungumza na baba yako mchana wa leo. Zungumza na Mungu ambaye hashindwi kukusaidia. Zungumza na Mungu ambaye anasema hakuna jambo gumu kwake. I want you to press your demand on him. Kwa kuwa yeye pekee ndiye anaweza kujibu haya maombi. I want you to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu juu ya uchumi wako. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough ambayo unahitaji. Ya kwamba ndani ya mwezi wa 11 sitavuka mwezi wa 12, sitaenda Januari Bwana, lakini ndani ya mwezi wa 11 ninataka uclear hii uchumi wangu, clear hii uchumi wangu, clear uchumi wangu, clear uchumi wangu, clear uchumi wangu. Pray, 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 pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama umeshawekewa mkono, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu kwa wema wake. Lakini kama hujawekewa mkono, endelea kupress your demand on him. Endelea kupress your demand on the anointing ambayo Mungu ameachilia siku ya leo kwa ajili ya kukupa breakthrough. Mwambie Mungu, siondoki leo hii. Siondoki leo hii bila breakthrough yangu. Siondoki leo hii bila kazi yangu. Siondoki leo hii bila kuclear ile deni ambalo Mungu linanifanya nashindwa kupata usingizi. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba juu ya hayo madeni. Mwambie Mungu clear madeni. Mwambie Mungu clear madeni ambayo nimekuwa nayo kuanzia Januari. Clear kila madeni ambayo Mungu nimekuwa nayo kuanzia Februari. Mwambie Mungu clear kila madeni ambayo unayo. Lakini kuna wengine tenda za kazi imeomba muda mrefu, hazina breakthrough. Mwambie Mungu nahitaji kibali. Kampuni yangu inahitaji kibali. Kampuni yangu inahitaji breakthrough. Biashara yangu inahitaji breakthrough. Biashara yangu inahitaji kibali. Mungu nahitaji zaidi customers. Nahitaji wateja zaidi. Nahitaji wateja zaidi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe endelea kumsihi Mungu lile jambo ambalo unahitaji. Endelea kumsihi Mungu lile jambo unalohitaji. Endelea kumsihi Mungu lile jambo unalohitaji. Kwenye hii atmosphere endelea kupress your demand. Kwenye hii atmosphere endelea kumsihi Bwana. Kwenye hii atmosphere endelea kumsihi Bwana. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Usichoke kumwomba, anajibu. Anasema anajibu maombi. Anasema ni mwaminifu kwenye kujibu. Anasema omba atakupa. Anasema ombeni nanyi mtapewa.
Anasema ombeni nanyi mtapewa. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Ambie leo hii Mungu ninakuomba. Ninakuomba kwa kuwa ni Mungu. Ninakuomba kwa kuwa ni mfalme. Nakuomba kwa kuwa ni Bwana. Ninajua kwamba Mungu katika pande zote unaweza kunisaidia. Unaweza kunyanyua kaskazini, unaweza kunyanyua kusini, unaweza kunyanyua magharibi, unaweza kunyanyua mashariki. Wakaja kunisaidia e Bwana. Leo hii Mungu sitoki bila msaada wako. Sitoki bila mabadiliko katika maisha yangu. Sitoki bila mabadiliko ya uchumi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shebrekaya la broketa la kaya shabrokota la mantoloketa le breketa la kanda la manta. I want you to pray, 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 pray. Usiniangalie mimi naomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Mwambie Mungu sitaki anointing ya kesho. Sitaki anointing ya Jumatano. Sitaki anointing ya Jumapili ijayo. Hii anointing ambayo umeachilia siku ya leo, ndio leo hii nataka inivushe. Ndio leo hii nataka inivushe. Ndio leo hii nataka inivushe. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu juu ya hiyo breakthrough. Wewe mwambie Mungu fanya jambo juu ya hii biashara. Fanya jambo juu ya hii kampuni. Fanya jambo juu ya haya madeni. Mwambie Mungu najua miaka yangu, lakini Mungu nataka kazi. Najua miaka yangu, lakini najua haikuzuii kunipa kazi. Najua Mungu changamoto yangu. Ninajua kwamba Mungu sina qualification kubwa, lakini Mungu najua ushindi kunipa kazi. Haushindi kunipa kazi. Haushindi kunipa kazi. Haushindi kunipa kazi. Ninajua kwamba Mungu sina degree. Ninajua kwamba Mungu sina masters. Ninajua kwamba Mungu sina PhD. Lakini Mungu najua hii diploma unaweza kutengeneza njia. Kupitia hii diploma unaweza kutengeneza njia. Kupitia hii degree unaweza kutengeneza njia. Kupitia hii masters unaweza kutengeneza njia. Mwambie Mungu leo hii siondoki bila kazi. Siondoki bila kazi yangu. Siondoki bila kazi. Siondoki bila promotion. Siondoki bila promotion. Mwambie Mungu tazama nimesoma. Umesema tunaweza kusemezana. Na mimi nataka kusemezana na wewe. Tazama Mungu nimesoma. Tazama Mungu na qualification. Tazama Mungu nafanya kazi. Lakini Mungu sina promotion. Tazama Mungu sina promotion. Leo hii Mungu siondoki bila hiyo promotion. Siondoki bila hiyo promotion. Siondoki hiyo bila promotion. Hiyo mifumo ambayo haitaki niwe promoted. Leo hii Bwana Yesu siondoki ndani ya mifumo. Siondoki ndani ya hii mifumo ya Bwana. Leo hii Mungu nataka promotion yangu. Naondoka na promotion yangu. Hata mifumo ambayo Mungu iko kwenye kazi, Mungu sijafungwa kwenye mifumo. Kwa kuwa Mungu hujafungwa kwenye mifumo. Mungu nakusihi unitoe kwenye mifumo nipe promotion. Nitoe kwenye mifumo nipe promotion. Nitoe kwenye mifumo nipe kazi. Nitoe kwenye mifumo nipe kazi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. I want you to pray, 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 pray. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Usiache kuomba. Tuko kwa ajili ya ukombozi wa uchumi wetu. Tuko kwa ajili ya breakthrough ya uchumi wetu. Tuko kwa ajili ya breakthrough ya kazi ya mikono yetu. Mungu akasema hakuna baraka yote nje ya mikono. Hakuna baraka yote nje ya kazi ya mikono yetu. Ndio hapo atabariki kazi zetu. Ndio hapo atabariki kazi yetu. Ndio hapo kuna breakthrough ya uchumi wetu. Mwambie Mungu, tazama kazi yangu ni hii. Tazama hii ndo kampuni yangu. Tazama hii ndo biashara yangu. Tazama hii ndo CV yangu. Lakini katika hili Mungu najua kuna breakthrough. Katika hili Mungu najua kuna utajiri wangu. Ninajua kuna heshima yangu. Ninajua kuna utajiri wangu. Ninajua kuna heshima yangu. Baba, nakusihi juu ya kazi yangu. Nakusihi juu ya biashara yangu. Nakusihi juu ya kampuni yangu. Ukasema kwamba Mungu utaniketisha na wakuu. Maana Mungu najua kupitia hii kampuni, kupitia hii biashara, kupitia kazi yangu, utaniketisha na wakuu wa nchi ya Bwana. Mungu nakusihi juu ya kazi yangu, nakusihi juu ya kazi ya mikono yangu, nakusihi Mungu ikaniketisha na wakuu. Maana Mungu achilie neema yako, waone kazi ninayoifanya. Achilie neema yako ya Bwana, iniketishe Mungu na wakuu, waone kazi ninayoifanya, waone kazi ninayoifanya. I want you to pray. Hata kama umeshawekewa mkono, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Tuko kwenye atmosphere ya maombi, natamani uendelee kuomba. Kama umeshawekewa mikono, endelea kumshukuru Mungu. Lakini bado unaweza kumsihi Mungu sehemu ambayo umesahau kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tuko kwenye atmosphere ya maombi. Tuko kwenye Ya maombi, maana yake hutakiwi kukaa kimya. Bwana anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Jambo Mungu anaweza kufanya wakati wowote. Hajafungwa na mfumo, hajafungwa na mfumo. Anaweza kufanya kazi katika sehemu yoyote, wakati wowote, muda wote. Ndio maana natamani uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna wengine Mungu anapita katikati yenu kuwasaidia. Hata kama umewekewa mkono, endelea kuomba. Kuna mambo mengine ambayo Mungu atafanya ambayo atakushangaza macho yako, ambayo atakushangaza kwenye macho yako, ambayo atashangaza macho yako. Antu tuendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila ambacho Roho Mtakatifu anaweka kwenye moyo wako, kiombe, kiombe, kiombe. Wewe endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Usiache kumwomba Mungu. Hata kile ambacho unaona kigumu, hata kile ambacho umeambiwa kiwezekani, wewe mwambie Mungu, ile benki imeniambia siwezi kupata mkopo, lakini Mungu nikienda tena najua nitapata mkopo. Nikienda tena naenda kupata mkopo. Nitapata mkopo juu ya uchumi wangu, nitapata mkopo juu ya biashara yangu, nitakapata mkopo juu ya kampuni yangu. Pray, pray. Leo hii no is not an answer. Leo hii tunakataa no. Leo hii no is not an answer. Kuna jibu moja tu tunataka ni yes. Kuna jibu moja tu tunataka ni yes. Pale ambapo amesema no, leo hii ni yes. Pale ambapo amesema haiwezekani, leo inawezekana. Kupitia hii anointing hakuna jambo gumu kwa Mungu. Leo hii natamani uombe, natamani uombe, natamani uombe. Kama kuna ndugu yako anahitaji kazi, omba kwa ajili yake. Kama kuna ndugu yako anahitaji breakthrough ya uchumi, omba kwa ajili yake. Mwambie Mungu fikiria ndugu zangu. Mwambie Mungu fikiria ndugu zangu. Mwambie Mungu fikiria ndugu zangu. Mwambie Mungu najua kwamba mimi ni Yusufu, lakini tazama nina kaka zangu. Tazama Mungu nina dada zangu. Ama Mungu natamani wapate breakthrough kwenye uchumi. Mungu usiwasahau. Mungu usiwanyamazie. Mungu usiwasahau. Mungu usiwanyamazie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba juu ya familia yako. Endelea kuomba juu ya ndugu zako. Hii anointing sio tu kwa ajili yako. Hii anointing ni kwa ajili ya ndugu zako. Hii anointing kwa ajili ya kaka yako. Hii anointing ni kwa ajili ya ndugu zako. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu leo hii sio mimi tu, lakini dada yangu apate kazi, lakini kaka yangu apate kazi, lakini dada yangu apate kazi, lakini kaka yangu apate kazi. Watoto wake waende shule, watoto wake waende shule, watoto wake waende shule, ndugu zangu waende shule. Mungu tunaomba breakthrough ya ada, tunaomba hata breakthrough ya ada ya Bwana, ya kwamba watoto waende shule, watoto waende shule, watoto waende shule, wafanikishe kwenye shule zao e Bwana. Achilia hata breakthrough ya ada ambayo Mungu, tazama tumekuwa tunapata changamoto ya ada, lakini leo hii Mungu nakusihi, tengeneza uchumi wa ada za watoto wetu, tengeneza uchumi wa ada za watoto wetu, tengeneza uchumi wa ada za watoto wetu, tengeneza uchumi wa ada za watoto wetu. I want you to pray, pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, mwambie Mungu akupe breakthrough. Mwambie Mungu leo hii siondoke, siondoke. Siondoke leo hii Mungu, siondoke bila breakthrough yangu. Siondoke bila ule mtaji. Siondoke Mungu bila ile check. Kuna wengine Mungu amekaa anasubiri check muda mrefu. Hajalipwa pension zao, hajalipa retirement zao. Lakini Mungu tunajua leo hii breakthrough. Hata wale ambao Mungu anasubiria malipo, hata wale ambao Mungu anasubiria malipo, Mungu kupitia hii anointing ukaachilie malipo yao, ukaachilie malipo yao, ukaachilie malipo yao, ukaachilie malipo yao. Hata wale ambao Mungu amekaa muda mrefu hajalipwa vya kwao, hajalipwa vya kwao, hajalipwa vya kwao, wanadai muda mrefu, wamekuwa wanadai muda mrefu, wanadai haki zao, wanadai haki zao. Bwana, siku ya leo tunaomba breakthrough, tunaomba breakthrough hata kwa wale ambao Mungu tunawadai, wale ambao Mungu tunawadai, wamesema watatulipa, lakini Mungu toka Januari hatujalipwa, toka Januari Mungu hatujalipwa. Tazama huu mwezi wa 11 Bwana, tunakusihi juu ya malipo yetu, tunakusihi juu ya malipo yetu, tunakusihi juu ya malipo yetu, tunakusihi juu ya malipo yetu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katikati ya kuomba mshukuru Mungu, katikati ya kuomba mshukuru Mungu, katikati ya kuomba mshukuru Mungu, katikati ya kuomba mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa namna ambavyo amebadilisha uchumi wako siku ya leo. Lakini kama bado una madai mbele za Mungu, sema naye. Kama bado una madai, sema naye. Kama bado unahitaji ile promotion, sema Naye. Kama bado unahitaji akile madeni yako, sema naye. Mwambie Mungu, siondoki leo hii, siondoki bila kuclear yale madeni, siondoki Mungu bila yule anayemdai kunilipa. Leo hii Mungu, hata yule ambaye ninamdai, nataka leo Mungu, leo hii nikitoka, anilipe Mungu uhitaji wangu, anilipe fedha zangu, anilipe haki yangu, anilipe haki yangu, anilipe haki yangu. Lakini hata wale ambao Mungu nawadai, nipe neema Mungu ya kuwalipa, nipe neema Mungu ya kuwalipa ndani ya mwezi wa 11. Na kusi neema yako Mungu ya breakthrough ya uchumi, hata kwenye biashara yangu, hata kwenye kazi yangu, Bwana, hii neema ikanipa breakthrough ya kulipa madeni yangu, ya kulipa madeni yangu, ya kulipa madeni yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu juu ya uchumi wako. Endelea kumsihi Mungu juu ya ongezeko la uchumi wako. Endelea kumsihi Mungu juu ya ongezeko la uchumi wako. Endelea kumsihi Mungu juu ya ongezeko. Mwambie Mungu, nahitaji ongezeko. Nahitaji ongezeko. Nahitaji ongezeko. Nahitaji ongezeko kwenye uchumi wangu. Baba, nimefanya kazi miaka 10, nimefanya kazi miaka 5, nimefanya kazi miaka 2, sina ongezeko la uchumi wangu Bwana. Nimefanya biashara miaka 2, nimefanya biashara miaka 3, lakini Mungu sione ongezeko kwenye uchumi wangu. Leo hii Bwana Yesu nakusihi nisiondoke bila kuona ile ongezeko ndani ya mwezi wa 11. Nikaona ile ongezeko ndani ya mwezi wa 11. Nikaona hiyo breakthrough ndani ya mwezi wa 11. I want to pray, pray, pray juu ya ongezeko lako. Msihi Mungu juu ya ongezeko la mwezi wa 11. Ile neema ya mwezi wa 11, ile neema ya ongezeko mwezi wa 11 ikakae kwenye biashara yako, ikakaa kwenye kampuni yako, ikakaa kwenye utumishi wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu juu ya ongezeko. Endelea kumsihi Mungu juu ya ongezeko. Mwambie Mungu, naomba kuona ongezeko ndani ya mwezi wa 11. Nikaona ongezeko kwenye uchumi wangu. Nikaona ongezeko kwenye uchumi wangu. Natamani kutoa zaidi. Natamani kutoa zaidi kwenye huduma. Natamani kufanya makubwa kwenye ufalme wako. Lakini Mungu, najua ukinipa hili ongezeko, nitafanya yale makubwa ambayo Mungu umeweka ndani yangu kuyafanya. Yale makubwa uliyoweka ndani yangu kuyafanya. Ninaona mfano wa Abrahamu, Bwana, akajenga Mungu hekalu lako, akajenga Mungu hekalu yako, akachimba na visima, Bwana. Na mimi Mungu najua hiyo ni neema umeweka ndani yangu. Ninatamani Mungu kujenga madhabahu zako. Ninatamani Mungu kujenga madhabahu yako. Ninatamani Mungu kusimamisha huduma. Lakini Mungu najua kwamba ukinipa hii breakthrough, nitaweza kufanya mambo yote. Nitaweza kufanya mambo yote. Nitaweza kufanya mambo yote. Nitaweza kufanya mambo yote. Nataka uendelee kuomba, nataka uendelee kuomba, nataka uendelee kuomba, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Kama umeshaomba, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa wema wake, mshukuru Mungu kwa neema yake, mshukuru Mungu namna ambavyo amegusa uchumi wako siku ya leo, mshukuru namna ambavyo amebadilisha uchumi wako siku ya leo, mshukuru kwa neema aliyoachilia katika maisha yako siku ya leo, mshukuru kwa ajili ya ongezeko aliyokupa siku ya leo. Usikae kimya mbele za Mungu, usikae kimya mbele za Mungu, kwa kuwa hata katika shukrani kuna ongezeko. Hata katika shukrani anaweza kukugusa, hata katika shukrani anaweza kukusaidia. Mwambie Mungu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako. Anti, tuendelee kupray, usikae kimya. Natamani ufungue kinywa chako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu juu ya uchumi wako. Wale ambao wanaendelea kudemand, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe endelea kuomba juu ya uchumi wako. Wewe endelea kuomba juu ya uchumi wako. Endelea kuomba breakthrough ya uchumi wako. Usiache kuomba, usiache kuomba. Kama hujawekewa mkono, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama hujawekewa mkono, endelea kuomba. Kama hujawekewa mkono, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu juu ya uchumi wako. Endelea kumsihi Mungu juu ya breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya hilo jambo moja. Wengine wanasema Mungu, jambo moja ni uponyaji. Achilia uponyaji katika maisha yangu, nitakuwa salama. Jambo moja kwangu Mungu gumu ni ndoa sipati. Mungu, mimi nahitaji ndoa. Hata Mungu mimi siwazi uchumi nao breakthrough. Lakini Mungu, changamoto yangu kubwa ni ndoa. Baba, nakusihi unipe ndoa siku ya leo. Ukanipe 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 ndoa siku ya leo. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Hakuna gumu ambalo Mungu hawezi kulifanya kwenye atmosphere yake. Hakuna jambo lolote gumu kwake. Hataki unyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unahitaji breakthrough ya mahusiano, muombe. Kama unahitaji breakthrough ya uchumi, muombe. Kama unahitaji breakthrough ya uzao, muombe. Kama unahitaji breakthrough ya afya, muombe. Kama unahitaji breakthrough ya uchumi, wewe muombe. Yeye anajua namna ya kukusaidia. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya, mwambie Mungu niguse. Kama unahitaji breakthrough ya afya akuguse. Kama unahitaji breakthrough ya mahusiano akuguse. Kama unahitaji breakthrough ya ndoa akuguse. Kama unahitaji breakthrough ya afya akuguse. Usiondoke bila yeye kukugusa siku ya leo. Usiondoke bila uponyaji wake. Usiondoke bila breakthrough yake siku ya leo. I want you to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe endelea kuomba juu ya hiyo breakthrough. Endelea kuomba juu ya breakthrough. Anasema mkono wake bado sio mzito ushinde kukusaidia. Mkono wake sio mzito ushinde kukusaidia. I want you to pray, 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 pray. Una dakika chache zaidi za kuomba. Nataka uombe, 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 uombe. Mshukuru Mungu kwa wema wake, lakini mwambie Mungu siondoki bila hii breakthrough. Siondoki bila hii breakthrough. Siondoki bila hii breakthrough. Siondoki bila hii breakthrough. Siondoki bila hii breakthrough kwenye uzao wangu. Siondoki bila breakthrough kwenye ndoa yangu. Siondoki bila hii breakthrough kwenye uchumi wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Katikati ya yote endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa wema wake, mshukuru, mshukuru, mshukuru. Usikae kimya, mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Mungu kwa wema wake. Endelea kumsifu Mungu, endelea kumshukuru Mungu, usikae kimya. Endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usinyamaze, usinyamaze, mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Mungu kwa wema wake. In the mighty name of Jesus.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wale waliokuwa wamekaa simameni pia. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi na zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nitaomba kwa ajili ya fungu letu la kumi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kila Mungu anayetoa fungu hili la kumi ukamwezeshe, ukamsaidie, na maombi yote matatu yakajibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.